Shafii, hivi uongo utaacha lini we baba? Yaani unaenda kwenye vyombo vya habari unaacha kuzungumzia ugumu wa maisha yako, alafu eti unaenda kuzungumza uongo. We utakuja ufungwe bure wewe. Na nakuja huko huko Makongo, mi natokea Morogoro. Tena hiyo taarifa uliyoitoa unaweza ukasababisha nikabwaga watu. Mjinga wewe. Watu wamelala hao. Watu wamelala, mjinga, unataka kusababisha ajali eti. Unasikia? Kweli ule msemo manini na manini ule ni wakwa Makongo manini parachichi sijui na manini manini manjia ule ni wakwako, lakini huku babu ulikoingia huku sio kwenyewe. Kila mtu anajua wewe ni muongo. Umeshikia Shafi na siku umenituka kwa umenisema vibaya karibu masaa mawili hivi. Wewe unashinda kudiskasi vitu vya familia yako, labda ndio uviweke wazi, unaona aibu, unaamua mzungumzie Steve Mweusi. Kwa hiyo msemo wa kuoga ni wa kwako, si ndio? Kudanganya watu tu kuoga. Sasa sikiliza, nakuja Shafi hapo Makongo na nikukute, nikikuta umetoka.
Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Maf TV? Ni matumaini yangu uko vizuri kabisa na unaendelea vyema. Bwana, nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe ama kubonyeza kitufe hicho chekundu cha subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na burudani kutoka hapa Maf TV. Tuendelee kuishi kwa kuona kwa pamoja. Bwana, kumekuwepo na trending mbalimbali hizi siku za karibuni hivi, siku kadhaa hapa kwamba baadhi ya wachekeshaji kutoka Tanzania, namaanisha watu wa comedy, kwamba kuchukuliana misemo mbalimbali. Nikianza na kwanza ni Shafi Comedian huyu au maarufu kama Mr. Maswala. Huyu pia yupo kwenye Cheka Tu, Cheka Tu ambapo huwa wanafanya comedy live. Yeye bwana amedai kwamba msemo ambao umeibuka na ukawa maarufu sana hasa hasa amekuwa akiutumia Steve Mweusi. Ni msemo maarufu kama kucheka cheka tu kuoga na misemo mingine mbalimbali, na imekuwa maarufu sana hasa huo msemo ni kila mtu mtaani sasa hivi ukipita ukifanya kitu fulani atakwambia kufanya kitu fulani tu kuoga. Bwana yeye amedai kwamba ule msemo ni wa kwake. Shafi Comedian au maarufu kama Mr. Maswala amesema kwamba msemo ni wa kwake, lakini kuna misemo mbalimbali ambayo imekuwa ikiibuka. Pia kuna msemo ambao kwa sasa hivi una trend sana ni wanani ambao anautrendisha sana MC Mboneke huyu. Yeye anasema kwamba hapa hatuji tena, hatuji, ambapo lakini msemo huo pia Mr. Mwanya amedai kwamba yeye ndo mwanzilishi wa huo msemo. Ni mwanzilishi wa huo msemo, lakini kwa sasa hivi umekuwa ni kama wa MC Mboneke kwa sababu yeye ndiye anautrendisha sana na inakuwa hivyo. Lakini pia tuje kwa upande mwingine ni msemo wa ukilewa usichati. Ukilewa usichati bwana, huu ni msemo wa TX Dula, lakini hapa hatujaona complications zozote kwamba kuingilia mchekeshaji mwingine yote kwamba msemo ule ni wa kwangu. Japokuwa tu yeye kwamba TX Dula amesema kwamba siwezi nikamzuia msanii kutumia msemo wangu kwamba ukilewa usichati, kwa sababu huo msemo ni unatoka katika maneno ya lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahishwa sana kama ni mchekeshaji au msanii yeyote atatumia maneno hayo ya huo msemo kwamba ukilewa usichati, kwa sababu basi inakuwa ni kama kuongeza brandi na kukuza nini na kukuza hiyo misemo ama Kiswahili chetu. Ameyasema TX Dula mara baada ya Harmonize kutumia hayo maneno ukilewa usichati kwenye wimbo wake mpya aliyoshirikiana na Rayvanny. Sasa kwa hayo na mengine mengi, ili wa kwanza kuyapata usisahau tu kusubscribe Maf TV. Sisi tunasema ishi kwa kuona. Asante sana.